Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amewataka wabunge wa mkoa wa Geita kuandika malalamiko yao kwa Baraza la Taifa la Ujenzi iwapo hawana imani na kampuni Jasco inayojenga barabara yenye urefu wa kilomita 5 mkoani humo ili malalamiko hayo yaweze kufanyiwa kazi.
Profesa Mbarawa ametoa wito huo katika ziara ya kikazi ya siku 2 mkoani Geita wakati alipotembelea barabara ya roundabout kwenda kampuni ya mgodi wa dhahabu Geita GGM na kuangalia maendeleo ya ujenzi wa barabara hiyo.
Kuna kutokufahamiana baina wewe na mkandarasi, kuna utaratibu wa kiserikali unatakiwa ufuatwe. Kama mnaona nyinyi hamuelewani baina wewe na mkandarasi ambaye mmempa kazi, mnatakiwa muiandikie serikali kwenye Baraza la Taifa la Ujenzi, National Construction Council. Wao mnapeleka malalamiko yenu, halafu anamuita mkandarasi, wanafanya maamuzi sahihi. Waandikeni wale, mleteni na kopi mimi, kwa sababu ile iko chini yangu, halafu wale wataishughulikia.
GGM ndiyo employer, kwa maana kwamba ndio financier na ndio implementing agency sasa hivi.
Ndio.
Lakini ili aifanye mradi uweze kwenda, kwa sababu hakuwa na ile technical input, ndiko alikoajiri consultant ambao ni kampuni ya Nimeta na Rei, ambao ndio sisi kwa ajili ya kusimamia barabara. Kwa hiyo kama kuna matatizo yoyote ambayo yana affect mradi, GGM amekuwa akipata updates time to time kutokea kwetu sisi ambao ni kufanya kazi, na ndivyo tunavyofanya.
This is the project is going on. So project is now picking up the speed because we had some rains also before, last week and before that. And initially we had certain hurdles regarding the change in the alignment. So we had to wait for initially in the beginning for 3-4 months.
Barabara hiyo inayotarajiwa kujengwa kwa kiwango cha lami na kuwekewa miundombinu mbalimbali kama mitaro na madaraja inatarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwezi wa 12 mwaka huu. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Sangu Joseph.